Mtazamaji wa PDK Generation, leo nakwenda kukuonyesha namna ambavyo tunatakiwa kufanya ili kuweza kurudisha afya zetu kwenye hali ile ambayo ni nzuri. Sio kwa wote, lakini kwa wale ambao wanaweza wakapata access ya vitu hivi ambavyo unaviona hapa. Kuna mboga za majani, kuna maboga hapa na shughuli zinaendelea kufanyika hapa. Ni vizuri ukatumia vitu hivi, sio tu kwa afya ya uzazi au nguvu za kiume au sijui vitu gani, lakini kwa afya ya mwili kiujumla. Sasa leo hapa mimi niko napiga boga. Hili ni boga na lina mbegu zake. Unavyoziona hizi ni mbegu za maboga pamoja na boga lake. Na haya ni maboga ambayo yameoteshwa huku ni Iringa. Kuna vyakula fulani hivi vya asili tunavipata kirahisi sana upande huu. Kwa hiyo hata ukipata huko uliko usiache kupiga hivi. Sasa hizi pia kwa habari ya nguvu za kiume ndo mahali pake. Nitakuja kuzungumza wakati mwingine kuhusu contents zake na nini, lakini kama unahisi afya yako ya kwa maana ya mambo ya nguvu za kiume unapata changamoto, zingatia sana vyakula hivi vya asili. Kama unavyoona ngoma hii tunaanza kula kwanza hizi mbegu zake, hatutupi. Kuna baadhi ya watu wakipika hizi wanatoa hizi mbegu wanatupa, lakini hizi hatutupi. Na baadhi ya maeneo kama Mbeya nimeona wanazitoa zikiwa mbichi, wanaanika, wanakaanga, afu wanakula. Sasa hizi pia unaweza ukazipika kwenye boga kama hivi, alafu unakula. Kwa hiyo mimi nazigonga hapa kama hivi. Ukaona sasa mbegu zimeisha, imebaki sehemu hii kama nyama nyama fulani. Unaona hii ambayo sasa ndio watu wengine wanatoa mbegu afu wanakula hii pekee yake. Kwa usiache mbegu, kula mbegu kwa wewe mwanaume, kula mbegu. Hata wewe mwanamke kula mbegu hizi za maboga. Iwe ni tumepikwa namna hii au iwe umezitoa ukazianika ukakaanga, kula hizo mbegu. Zina virutubisho vya muhimu kweli kweli kwenye afya ya binadamu. Na kwa wanaume, nasisitiza sana, wanaume kuleni mbegu za maboga. Kuleni mbegu za maboga. Sio za maboga tu, mbegu za maboga, mbegu za tikiti maji, zote zile kuleni. Tapunguza hii hali tunaiona sasa ya watu kwenda kununua dawa hizi ambazo wanaambiwa zinaongeza nguvu za kiume hata katika umri mdogo. Yes, zinasaidia upande huo, lakini kuna option nyingine pia tunaweza tukaanza naturally kwa kutumia tu vitu ambavyo ni natural ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu ya Tanzania. Na hata kama uko mjini, haya matunda, maboga, nini huwa yanafika. Kishuka Iringa pale mashine tatu yako mengi. Kama uko Dar es Salaam, Kariakoo, Buguruni, Mabibo kule, haya matunda yapo ya kutosha kabisa. Kwa hiyo kama unaweza zingatia zaidi haya. PDK Generation, na kusii kwa ambaye bado huja subscribe katika channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Ukiwa na swali tuandikie kwenye sehemu ya comment au na maoni, tuandikie kwenye comment hapo na sisi tutaifanyia kazi. Asante sana kwa kusikiliza. Bye bye, tukutane katika makala ijayo. Naendelea kupiga na hili lingine hapa, napiga hili, napiga na hili. Bye bye.